Unaweza ukawa hukumsamehe mtu na ukasahau kama hukumsamehe kabla hujaachana naye. Ulikuwa kwenye mahusiano ukaumizwa, ukaumia, ukaumia, yakaisha, ukaendelea na mahusiano mengine, lakini hukuwahi samehe. Ile kwamba ume move on, haupo kule na hauna communication, haimaanishi kwamba uko salama kwa kutokusamehe kule. Kwa hiyo unapoona mtu anasema anaingia vilindini katika kuyashughulikia mambo ya kiroho, ndio huko. Hata kama mtu alikufa haukumsamehe, anaweza akawa kifungo kwako huko. Ni dhahiri kabisa unaweza ukawa unatembea kwenye kifungo na watu ambao huna mawasiliano nao leo. Samehe hata watu ambao huna mawasiliano nao leo. Samehe. Msamaha ni kitu cha ndani, sio mpaka mtu awepo physical, ni kitu cha ndani. Kuna watu wameumizwa, alafu anakuja kwa mchungaji kutaka kuhudumiwa huku akiwa bado ameshikilia maumivu. Ni ngumu sana mchungaji kumhudumia mpaka asamehe. Huduma ya kwanza inakuwaga ni kusamehe kwanza kabla ya kwenda kushughulikia tatizo. Sema Roho Mtakatifu, nikumbushe ambao sikuwasamehe.
Roho Mtakatifu, nikumbushe ambao sikuwasamehe, nipe neema ya kuwasamehe kwa uhalisi wake.
Nipe neema ya kuwasamehe kwa uhalisi wake. Twende mbele za Bwana, omba Roho wa Bwana akukumbushe katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru sana. Endelea kuwakumbusha watoto wako hao. Waendelee kusamehe katika jina la Yesu. Wasikumbuke matukio wala watu. Mungu aliye hai, ninaomba wape neema katika jina la Yesu ya kukaa na hali ya kutokusamehe. Wape neema ya kusamehe Bwana. Achilia neema wakasamehe. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako. Watie nguvu watoto wako, fungua milango yao na ufahamu wao. Achilia nuru yako ikawasaidia waweze kusamehe katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa mafuta yako. Asante kwa neema yako. Asante kwa kibali chako. Sifa na heshima ni vyako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu naambiwa hapa alishawahi jibiwa na conductor vibaya sana na akaumia sana. Nataka unyoshe mkono. Ulishawahi kujibiwa vibaya na conductor? Conductor hawa makondakta, yes, njoo. Nyosha mikono namna hii. Tunajua makondakta huwa wanakuwa wamechanganyikiwa. Wengi wanakuwa wako katika, lakini inaweza kuathiri sana. Sema kwa jina la Yesu, ninasamehe kuanzia leo. Sema ninasamehe, ninasamehe, ninasamehe katika jina la Yesu, ninasamehe. Tulia. Baba, asante. Ninaomba mtie nguvu na neema yako ikadhihirike. Baba, asante. Asante Roho Bwana, kwa maana kifungo hicho kinaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kinaondoka. Kifungo kinaondoka. Kifungo kinaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kifungo kinaondoka. Giza linaondoka. Giza linaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante. Giza linaondoka. Roho Mtakatifu, asante. Asante Roho Mtakatifu. Jesus name. Amen. Uko salama. Uko salama. Uko salama. Uko salama. Uko salama kabisa. Na unaweza ukakichukulia kama ni kitu cha kawaida sana. Unaweza kama unakichukulia kitu cha kawaida sana, lakini kina madhara makubwa kiroho sana. Hata unaweza kuwa unaomba hauoni upenyo. Kama ni mtu ambaye huwa unapima aina ya maombi na nguvu ya maombi, kaangalia leo, utaona maombi yako yanapenya zaidi, yanafika mileage nyingi kuliko mwanzo, kuliko mwanzo.
Amen. Amen.
Nataka niombe na wale ambao wameshawahi kukutana na majibu mabaya na ya watu wenye nyumba, ya watu wenye nyumba. Ulijibiwa vibaya na landlords, wanaitaje?
Wenye nyumba.
Wenye nyumba wanaopangisha. Ulikutana na changamoto Jibiwa vibaya kama ukawa hauna kauli. Ulikuwa harassed na waliopangisha. Kama upo mtu anamna hiyo, nyosha mkono mmoja. Njoo, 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 kimbia. Njoo. Njoo. Panga mstari. Kama mwenye nyumba akikuharass, akiku mistreat, ni ngumu sana kueleza hisia zako kwa sababu ni nyumba yake. Lakini mioyo ya wengi huwa inaumia, na muda mwingine inabaki katika Mungu. Na muda mwingine unaweza kusema nitakuja kujenga ya kwangu. Kama ulisema hivyo kwa kutokusamehe, unaweza ukajikuta hujengi mpaka unakufa. Lakini ukisamehe, hakika utajenga na utapangisha. Kwa swala la kusamehe ni kitu cha rohoni. Very deep. Very deep. Very deep. Sema Roho Mtakatifu, ninasamehe, ninasamehe, ninasamehe. Nitie nguvu ya kusamehe. Nitie nguvu ya kusamehe, ya kusamehe, ya kusamehe. Okay. Kila nguvu za giza zilizojishikilia kutokana na kutokusamehe kwa watu hawa waliokuja hapa mbele, ninaamuru hizo nguvu za giza toweka kwa jina la Yesu Kristo. Giza lililoshikilia kutokana na kutokusamehe limetake advantage katika jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jioni ya leo unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Unafunguliwa. Wewe unafunguliwa. Hali ya kutokusamehe, hali ya kushikilia, giza lote lililoshikilia maisha yako, giza lote lililoshikilia maisha yako. Kuna nyakati ulichukia kwa sababu ulipokuwa unapitia mateso ukaanza kuwaza ni nani anayekutesa? Ni nani anayekutesa? Nani aliyeingia maagano ya giza? Ni nani huyo? Ukachukia. Samehe, samehe. Samehe yale maagano ya giza yakuachie. Samehe, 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 samehe. Kwa msaada wa Roho Bwana, Baba ninaomba akasamehe, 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 akasamehe. Uchungu umekushikilia. Nani aliyeleta mateso kwenye familia yangu? Nani aliyeanzisha mizimu? Ukaona kama kwa nini nilizaliwa kwenye familia hii? Kwa nini nilizaliwa kwenye ukoo huu? Bwana anakupa neema ya kusamehe. Unasamehe sasa kwa msaada wa Roho Bwana. Na ninaona madhabahu zinakuachia kwa kuwa umesamehe. Madhabahu zinakuachia, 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 zinakuachia. Umekuwa ukijitia nguvu tu, lakini ndani ya moyo wako unaumia. Kwa nini? Kwa nini familia nyingine ziko huru, familia yangu kwa nini na vifungo? Ikaendelea kukutesa, lakini leo unafunguliwa, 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 na hilo giza litakuona tena. Aha. Ah. Ah, ya. Kuna mambo naona hapa yanakusisimua. Unaona mambo hapa yanakusisimua. Ninaona mahali ambapo si kuna kitu gani kimewekwa hivi kinaunga, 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 halafu naliona joka linalamba ule unga. Joka linalamba ule unga. Halafu naona jina lako na lenyewe lipo kwenye orodha. Sasa nataka tulifute hilo jina sasa hivi, kwa sababu hauna hatia tena, hujamshikilia mtu tena, na wala hauhusiki kwenye hivyo vilinge tena. Kuanzia leo sitaki kudili sana na ile madhabahu, kwa sababu ni kama vile wakiharibu hapa wanajenga pale kwenye shamba moja, wanaharibu hapa, kiharibika hapa wanajenga pale. Lakini nataka jina lako lisionekane. Endelea kusamehe, endelea kuachilia watu. Silaha yako ya jina kutokuonekana kule ni kusamehe.
Samehe kila mtu ambaye atakuja mbele yako, kwa sababu ni njia wanaweza kaitumia. Wanaweza kaitumia kutokusamehe, jina lako likaapia kule. Lakini jina lako tunalifuta huko. Tunalifuta huko. Nyosha mikono namna hii. Baba, asante. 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 Yes, nalifuta sasa. Nalifuta. Nafuta. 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 Hautakaa tena kwenye hukumu. Hautakaa tena kwenye hukumu. Jina lako ninalifuta. Maagano ninayafuta. Jina lako nalifuta huko. Linafutika. Damu ya Yesu inafuta. Damu ya Yesu inafuta. Kuanzia leo ninaiona harufu njema kinyume na giza lote. Harufu njema na ingie sasa ile harufu njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante. Amen. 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 Endelea kusamehe. Usikubali kumbeba mtu, endelea kusamehe. Endelea kusamehe. Amen. Sio vema sana kutaja makabila kwenye madhabahu. Sio vema sana. Wote sisi ni wa Mungu. Haleluya. Ila ninaomba, nitapanga siku, nitaomba nionane na Wachaga. Wachaga, nitaomba kuonana ninyi. Sawa? Nataka tufanye mkakati mmoja, project moja ya kimungu na ninyi. Kwa sababu nimeona nimekuhudumia mkesha na kilinge kikaharibika, lakini leo ninaona mnakumbuka mkesha anasema joka limekatwa katwa, Mnakumbuka mlikuja mkesha Lakini leo nakuta the same joka ila sehemu tofauti. Sehemu tofauti. Ni kama kila kitu kimehamishiwa sehemu tofauti, lakini project ni ile ile. Kwa hiyo ninaona kwenye mashamba shamba kule ya minazi, ya nini ile, ya migomba, migomba, migomba na makahawa huko, ninaona kikiharibiwa hapa ni kama wana shift tu wanaenda another place, lakini the same shamba na activity ni ile ile. Sasa haya mambo huwezi sio rahisi sana kila mtu kuelewa vile anavyokuwa operated, lakini madhara tunayaona kwenye maisha yetu. Sawa sawa. Nataka nikutane na Wachaga wote na nitawafundisha namna gani ya kushinda madhabahu zenu. Sawa sawa? Namna gani ya kushinda madhabahu zenu. Ni lazima msimame kama makuhani. Sawa sawa? Lazima muwe, umeona? Umeelewa? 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 Lazima msimame kama makuhani. Priesthood, na nita release anointing ya kuhani kweli. Kwa sababu inaonekana madhabahu zenu sio kwamba zina nguvu sana, ila makuhani wenu wana nguvu. Wachaga mnanielewa? Mnanielewa Wachaga mpo? Mpo? Sisemi kwamba ninyi mna matatizo kuliko wengine, lakini nataka niwaambie njia ya kutatua matatizo. Kila mmoja kuna ufunuo unaokuja. Madhabahu zenu hazina nguvu sana, ila makuhani wenu wana nguvu sana. Sawa? Na ndio maana unaharibu madhabahu hapa, halafu kesho unaikuta madhabahu iko sehemu nyingine. Swali, Madhabahu iliyoharibika, ni nani aliyoiamsha hiyo madhabahu? Utakuta priesthood, yule kuhani ndio mwenye nguvu. Madhabahu hata ukifuta futa futa nakwambia haina shida. Ni kama hivi hapa, hili jengo hapa HVC inaitwa HVC Sinza, si ndivyo? Ikitokea hapa HVC tunaondoka, haimaanishi ndio mwisho wa HVC. Tutaenda kuanzisha HVC nyingine hapa. Kwa jengo sio shida. Shida ni nguvu ya kuhani. Sasa lazima niwafanye kuwa makuhani katika ulimwengu wa roho. Ndio mnaweza mkaingia kwenye vile vilinge vya kichawi, mkaataki kuhani na kuhani, huku madhabahu ikiwa haina issue yote. Sio kama naongea lugha inayoeleweka. Inaeleweka eh? Inaeleweka eh? Yes, Wachaga mnanielewa vizuri? Mnanielewa mama vizuri? Yeah. La sivyo vyanzo vyenu vitakuwa vina disturb maisha yenu kila siku. No settlement. Problem every day. Wachaga nikiwaita kimbieni haraka, bebeni na ndugu zenu. Njooni. Mmenielewa? Wachaga mmenielewa? Nguvu ya kikuhani ikatembee, ukaweza kuataki katika ulimwengu wa roho. Hata zile ndoto na maono ya kichawi na ugiza yanayokusogelea kupitia madhabahu ya kwenu zitakutana na nguvu ya kikuhani kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Amen. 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 Wale ambao uliwaumizwa kwenye mahusiano, uliumizwa sana. Hapo ulipata shida ya kusamehe, kimbia tu njoo. Inaweza ikawa ndio kifungo cha mahusiano yako leo, kwa sababu mahusiano yaliyopita hukuacha nani nzuri. Kimbia tu, njoo tu. Njoo tu. Njoo tu. Njoo, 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 njoo. Nenda pale. Njoo, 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 njoo. Wote ambao hamkupita kwenye mahusiano yaliyokuwa fair. Ukikaa kimya huwezi ukalishughulikia hilo jambo nyumbani. Na wala sio aibu hata kama imepita muda mrefu sana. Lakini ulipitia kwenye aina fulani ya mahusiano, hata kama mliokuwa na mahusiano naye humjui tena hata aliko, hata kama mliachana naye, yani umeshasameheana, ulishaachana naye, kila mmoja akaanza mambo yake. Kama haukusamehe hayo mahusiano, kimbia huku mbele. Kwa sababu kwa uhakika wake, kama nikikuita huku mbele ukasema nitashughulikia baadaye peke yangu, you utamiss anointing, connection ya anointing. Leo unaenda kuutua mzigo. Kama ulishawahi pitia mahusiano ambao hayakuwa fair kabisa, hayakuwa fair. Hivi ni vitu vya rohoni sana, na usidhanie kwamba mnapoambiwa samehe, usidhanie kwamba unaweza kusamehe tu kusema 1 2 3 nimesamehe. No. Inahitaji msaada wa Roho Mtakatifu and special anointing ya kukusaidia kurelease. Kuna nyakati nyingine unaweza ukadhani ya kwamba umesamehe kwa sababu ume move on, lakini katika ulimwengu wa roho hali ile ya kutokusamehe ikaendelea kukutesa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo unaweza ukajikuta tu mambo kama yanaenda, kumbe hayaendi. Kutokusamehe kuna levels. Kwa sababu unapohubiriwa somo la msamaha ni tofauti na vile ambavyo unaenda kuchukua hatua juu ya msamaha. Kuhubiriwa ni jambo moja, kuchukua hatua ni another level. Level ya kiroho unatakiwa uachilie hata kwa watu ambao umewasahau kabisa. Kuna watu walikupotezea muda, wakashika emotion, zile hisia zako, halafu wakatempa Nazo hapa akakudump. Ukahangaika, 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 ukarecover, ukakaa vizuri. Lakini hukuwahi samehe zile hatua za maumivu yako. Zile hatua za maumivu hukuwahi samehe. Ile process, ule mchakato wa vile ulivyoumia hukuwahi samehe. Unaweza ukamwachilia mtu kwa sababu yuko mbali na wewe, au kwa kuwa umepata mtu mwingine na maisha yakaendelea, ukaoa, ukaolewa, maisha yakaendelea. Lakini level za kusamehe unahitaji kuachilia kutoka katika vilindi vya moyo katika ulimwengu wa roho. Lazima kitu kiachiliwe ili upokee portion ya baraka zako. Kusamehe ni jambo la rohoni. A spiritual act. It's a spiritual act. Spiritual act.
Naongea ya nini? Simnyamaze. Naongea ya nini? Tuombe uondoke. Kwa nini sasa uongee?
Mnanielewa?
Si utoke bwana wewe.
Tunaingia ndani katika ulimwengu wa roho. Why the church? The church today is not spiritual. Kwa sababu gani? Their spirit are occupied. Roho zao zimeshikiliwa. Why watu hawaingii rohoni? Why watu hawaoni rohoni? Why hawasikii rohoni? Why hawaoti ndoto za Mungu? Ni kwa sababu roho zao zimeshikiliwa. Occupied. Roho Bwana akija akitaka aseme na roho yako, roho yako imeshikiliwa na jambo fulani la muda mrefu.
Mwambie.
Nisiwaambie, nitawaambia.
Mwambie huyo hapaswi kuongea.
Mchakato. Sikia, ninaongea na watu hapa ambao yamkini watu ambao umewajia hapa leo hujawasiliana nao hata miaka kwenda rudi. Lakini that process ukikaa hivyo ukikumbuka inashikilia moyo. Moyo wako utakuwa uko occupied hata Roho Bwana akitaka kuja kusema na wewe. Kwa sababu lazima kuwa kuna clear heart. Wanasema clear heart. A clear heart ni moyo usioshikiliwa chochote. Moyo usioshikilia chochote. Utapiga magoti, utamwombea Roho Bwana, karibu nijaze, nijaze. Kipindi anataka kuja kukujaza nakuta moyo wako una maumivu ya miaka mingi sana, lakini hayo maumivu huyasikii leo kwa sababu mchakato ulishapita. Lakini haijalishi mchakato ulipita lini, lakini ndani yako kuna maumivu. Ulipitia hali ya maumivu sana huko nyuma, lakini leo roho yako inaenda kutakaswa kwa upya. You need anointing to forgive. Unahitaji upako kusamehe. Kusamehe sio tendo la mwilini, it's a spiritual act. Kwa hiyo unahitaji upako. Nitafika kuweka mikono juu yako, ndipo utakapojua ya kwamba ipo nguvu ya kusamehe kutoka kwa Roho wa Bwana. Sio kwako, kutoka kwa Roho wa Bwana. Sio kwako, kutoka kwa Roho wa Bwana. Na nyie huko nyuma mnayenisikia, endeleeni kupona mnapoendelea kusikia huko. Endeleeni kupona. Haleluya. Endeleeni kupona. Kuna matukio mengine yanaweza yakawa ni ya kibiashara, mengine ya kikazi. Ulifukuzwa kwa kuonewa. Walikusema vibaya hapo kazini kwako, lakini haukuwa na roho chafu, haukuwa na roho mbaya kama watu walivyokuwa wanakuchukulia. Ukawa unajisikia vibaya, mbona watu wananichukulia tofauti na nilivyo? Sikia nikwambie, hiyo kitu inaweza ikawa uliondoka hapo kazini ukaachana na hiyo kazi, lakini ile hali ikawa inakushikilia katika roho hata kama ilipita muda mrefu. Na msi Roho wa Bwana sana nachokiongea kipate kueleweka. Hauhitaji tendo la mwilini kumsamehe mtu, unahitaji spiritual action. Na kama ni spiritual action, lazima ukutane na anointing na mafuta ya kukusaidia kuachilia vilivyopita. Kuna mtu mmoja ananielewa? Wewe uliyekuja hapa mbele, nataka useme haya maneno. Sema, Roho Mtakatifu, najua peke yangu siwezi, lakini wewe waweza. Ninakukaribisha ndani ya moyo wangu,
Karibisha ndani ya moyo wangu,
unifundishe kusamehe.
unifundishe kusamehe yapo ninayokumbuka,
Yapo ninayoyakumbuka, yapo nisiyoyakumbuka kabisa, yapo yaliyopita muda sana,
yapo yaliyopita muda sana,
lakini neno lako la ufunuo
lakini neno lako la ufunuo
linaonyesha hata yaliyopita
linaonyesha hata yaliyopita yana madhara leo.
yana madhara leo. Neno lako la ufunuo linaonyesha hata yale ambayo mimi niliyasahau
Neno lako la ufunuo linaonyesha hata yale ambayo mimi niliyasahau yanaweza kuwa na madhara leo.
yanaweza kuwa na madhara leo. Roho Mtakatifu, nipe kusamehe kwa ndani.
Ee Roho Mtakatifu, nipe kusamehe kwa ndani, nisamehe, nisamehe, nisamehe,
Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Nipe hali ya kusamehe, niweze kusamehe kwa msaada wako.
nipe hali ya kusamehe, niweze kusamehe kwa msaada wako.
Tulia. Roho Mtakatifu, asante. Asante mafuta yako. Asante Roho. Asante Roho Bwana, asante mafuta yako. Roho Bwana, asante. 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 Roho Mtakatifu, asante. Kuna mtu alikuongelea maneno ya kukubeza sana. Ninaona hiyo. Kuna mtu alikubeza. Sikia, Bwana anaenda kukuinua. Mahali pale pale Bwana anaenda kukuinua. Ninaona inuliwa. Ulibezwa wewe, ulibezwa. Kuna mtu alikubeza. Kuna mtu alikubeza. Kuna mtu alikubeza. Haya. Unaona? Unaona? Alikubeza. Kuna mtu alikubeza sana. Alikubeza sana. Hey. Potential yako inaenda kuamshwa tena. Hey. Kubezwa kwako leo. Hey. Kuna mtu alimbeza sana. Oh Jehova. Oh Jehova. Hata kama huyu atasamehe, mimi ninalituma kombora kwa yule aliyebeza. Bwana, ukamwonyesha potential ya mtoto wako huyu. Mabezo yote yanaondolewa. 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 Ninaona maneno yakifutwa. Yale maneno yaliyoandikwa yanafutwa, yanafutwa, yanafutwa. Come out, pokea. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea. Ninaona neema inaingia kwenye mifumo ya maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaona unaheshimika kwa upya. Unaheshimika kwa upya. Unaheshimika kwa upya. Ninaona unaheshimika kwa upya. Pokea neema hiyo. Giza limeshikilia maisha yako. Maumivu unaona ameshikilia kwenye moyo. Come out. Ameshikilia kwenye moyo. Nini maana yake? Kuna kimemshikilia. Come out. Hey. Hey, haya. Kinaondoka, kinaondoka kwenye moyo. Kwenye moyo. Kwenye moyo. Hey, come out. Kwenye moyo. Kwenye moyo. Hey, come out. Naondoka. Naondoka. Samehe. Samehe, samehe. Samehe, samehe. Samehe, samehe. Nayajua maumivu yako. Hivi ninavyoongea, nguvu ya Mungu inaingilia kati. Nayajua maumivu yako. Samehe. Samehe, samehe. Samehe, samehe. Hey. Yes. Hey. Hey. Come on. Hey. The anointing. Unahitaji mafuta ya kusamehe. Samehe. Samehe, samehe. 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 Ninaona mlango unafunguka. Unafunguka tena. Ninaona mlango unafunguka uliofungwa. Kwa kutokusamehe ulifunga mlango wako wa ndoa, lakini unafunguliwa leo. Unafunguliwa leo. Wewe ulimsamehe kwa akili, leo unamsamehe kwa roho Bwana. Pokea mafuta. Mafuta ya kusamehe. Ya mafuta ya kusamehe yanaingia. Yes. Haya mafuta yataenda kukufanya uzuri wako udhihirike. Uzuri wako utadhihirika. Mafuta. Ona, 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 ona. Yes. Yeah. Yes. Tayari hiyo mafuta ya kusamehe yameshaingia. Ona, anaanza kufungua. Vinaanza kufunguka. Ona, ona, ona. Tayari mafuta ya kusamehe yameingia. Angalia, uwepo wa Bwana unamfungua. Angalia, hii ilizuiliwa kwa sababu hakusamehe.
Ona, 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 ona. Mafuta ya kusamehe yameshaingia. Ona, vinaanza kuondoka. Vinaanza kuondoka. Ona. Unaelewa? You must understand the spiritual calculations. Ona, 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 ona. Hapa haviondoki kwa sababu nimemwombea. Vinaondoka kwa sababu upako wa kusamehe umeingia. Sasa ameanza kusamehe sio kwa mwili, amesamehe katika msaada wa Roho. Msaada wa Roho unaenda kwenye vina zaidi vya kusamehe kuliko mwili. Mnanielewa vizuri? Naelewa vizuri? Kwa hatusamehe kwa akili zetu, tunasamehe katika spirit. In the spirit. Ona, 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 ona. Ona, anafungua ndoa yake, anafunguliwa hapa tunapoongea. Unacheki? Vilivyopandwa vinaondolewa, cheki, vinaondolewa. Lakini kwa sababu alikuwa hakusamehe, ndio maana aliweka wigo, ukuta. You get the point? Unapata, unaelewa? You need anointing to forgive. Unahitaji mafuta Roho Mtakatifu kusamehe.
Amen.
Sawa sawa. Na ndio maana mitume walipofundishwa kwa habari ya kusamehe waliomba msaada, wakasema tuongezee imani. Kwa maana gani? Hawakuweza wao wenyewe, walihitaji msaada wa kusamehe.
Amen.
Yote yaliyopita yakaleta maumivu kwako, upate msaada leo wa kusamehe. Pokea neema, nguvu ya kusamehe, nguvu ya kusamehe. Haleluya, mshangilie Bwana Yesu.